Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema.
Ni mtoto wa miaka 13 mwenyeji wa manispaa ya Bukoba mkoani Kagera ambaye ana kipaji cha kuimba na hivi karibuni aliwashangaza watu wengi akiimba cover za nyimbo za dini, na anasema alianza kuimba akiwa na miaka 3. Mimi ni Ramek Richard, karibu uweze kusikia mengi kutoka kwake.
Jina unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Lea Andrea.
Ndio, ni mwenyeji wa wapi na uko darasa la ngapi?
Mimi ni mwenyeji wa Nyamkazi na ninasomea shule ya Nyamkazi Primary School. Kwangu mimi hapa nimeanza kuimba niko bado mdogo sana. Nilipenda uimbaji kwa sababu hata babangu alikuwa ni mwimbaji. Ila alikuwa anasifu kanisani au anaimbisha sehemu nyingine nilikuwa nasikia lako. Na mimi nikatokea kupenda uimbaji. Hivyo hivyo na kipaji changu kikazidi kukua nikafikia mahali hapa.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa hivi na umri wa miaka 13.
Na umeanza kuimba ukiwa na miaka mingapi unavyokumbuka?
Kwanza kuimba nimeanza na miaka 3, nimeanza kujitambua tambua ile. Nyimbo zako zinanivutia ni hii niliyotoka kuimba hapa Nionapo Amani, kuna nyingine ya John Lwaga inasema kuna wakati wa giza, na nyingine za kina Martha.
Kwa nini uliamua kuimba nyimbo za dini na hujaimba cover za nyimbo nyingine za Bongo Flava?
Kwa kweli siwezi nikajua kwa nini, kwa sababu mimi niseme kitu kimoja, kwa sababu ukizaliwa huko kanisani, kila kitu cha kanisani unakipenda. Hata mimi nilipenda mchungaji wangu, kampenda mzazi wangu, baba alikuwa anaimba, na mimi nikatokea kuimba hizo nyimbo kwa sababu nilizipenda. Baada ya masomo yangu nataka niwe mwanamuziki, pia niwe mwanasayansi.
Ulishawahi kuwaza kuwa na nyimbo zako wewe binafsi?
Ndiyo, nilishaanza tangu mwezi wa 2020. Nilikuwa nimeshaanza kurekodi nyimbo moja, lakini alikuwa ananirekodia akasafiri kikazi.
Wazazi wako wanakusupport vipi?
Mimi kwanza niwashukuru wazazi wangu kwa sababu wamekuwa support kubwa kwangu, wamenitia moyo, wananifariji, wananifanya niendeleze hii huduma.
Mara yako ya kwanza kuimba mbele ya umati, hali ilikuwaje? Ulikuwa una hofu yoyote?
Mara yangu kuimba mbele za watu nilikuwa nina aibu sana. Tena siku hiyo niliimbaga kanisani, yani nilianza niko vizuri, lakini kuja kumaliza nimaliza na jasho mwili mzima kwa sababu ya kuogopa.
Na mpaka umri huu umeshashiriki kwenye mashindano kama mangapi?
Mashindano nafikiri matatu.
Na performance inakuwaje? Ushindi waga unaibukia kwenye namba ngapi huko?
Nafaulu hata moja, mbili, hizo tu nafaulu vizuri.
Kuna msanii yeyote ambaye anakuvutia unatamani uwe kama yeye?
Ndiyo. John Lwaga. Ndiyo.
Salamu zako kwake ni zipi kupitia hapa Ayo TV?
Naomba John Lwaga anisikilize au anishauri chochote cha kufanya ili mradi niweze kufikia viwango vingine tofauti. Sifa za Yesu Bwana pweke limetukuka, jina lake Yesu.